Safi mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji, leo hii kwa mara nyingine vijana wa Gen Z wameweza kupata ushindi mkubwa kwa maandamano ya leo hii dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mtazamaji, leo hii kwa kweli uongozi wote wa serikali ya Kenya Kwanza moja kwa moja uliweza kuamini ya kwamba maandamano yatakuwa yakielekezwa katika uwanja wa ndege wa JKIA, na kwa kweli waliweza kuwekeza ulinzi mkubwa katika uwanja huo wa ndege, kinyume na jinsi ambavyo waandamanaji waliweza kupanga, kwani mwishowe ratiba iliweza kubadilishwa na maandamano yote yakaweza kuelekezwa CBD jijini Nairobi, ambapo maafisa wa polisi hawakuweza kuwekwa kwa idadi kubwa kutokana na dhana ambayo iliweza kuwekwa ya maandamano kuelekezwa uwanja wa ndege wa JKIA. Mtazamaji, pili, leo hii imeweza kubainika wazi kwamba viongozi ambao wapo serikalini ndio ambao wanazidi kuvuruga maandamano ya vijana wa Gen Z ambao wanazidi kujitokeza kuandamana kwa amani kwa ajili ya kuwasilisha maombi yao Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuyatimiza, kwani siku zote ahadi ni deni. Na katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kutoa ahadi kadha ya kadha, ambapo leo hii hazipo popote pale. Yeye kuthibitisha ameweza kutimiza alichoweza kukiahidi, ameweza kukitimiza alichoweza kukiahidi. Mtazamaji, pia leo hii kwa mara nyingine, amini usiamini, vijana wa Gen Z wameweza kudhihirisha azma ambayo wapo nayo ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa njia ya maandamano. Haitaweza kupungua leo wala kesho, bali kasi itaweza kuendelea hadi kipindi ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kutimiza alichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya. Mtazamaji, ikumbuke kwamba CS Aden Duale leo hii ameweza kunyang'anywa wadhifa aliyokuwa ameweza kukabidhiwa kwa mara ya pili licha ya kupigwa kalamu na Mheshimiwa Rais William Ruto. Sasa mtazamaji, moja kwa moja tutaweza kuanza na hali ambayo iliweza kushuhudiwa katika uwanja wa ndege wa JKIA. Hali iliweza kuwa tulivu, maafisa wa polisi kuwa na hali ya amani, wafanyikazi kuwa katika hali ya amani. Sasa mtazamaji, Gen Z waliweza kufahamu kwamba endapo kweli wangeweza kupeleka maandamano katika uwanja wa ndege, basi watakuwa wameweza kupita mipaka. Hivyo basi wangeweza kuwa na taifa la Kenya likiendelea kiuchumi, na pia taifa la Kenya lisiweze kupata aibu kutoka kwa wageni ama raia kutoka katika mataifa ya kigeni wakiwasili katika taifa hili la Kenya wakutane na fujo ya vijana wa Gen Z na polisi wakikabidhiana, sawia na jinsi ambavyo tumekuwa tukishuhudia hali hizi katika jiji kuu la Nairobi CBD. Mtazamaji, hili limeweza kushangaza idadi kubwa wananchi wa Kenya. Je, ni nani ambaye muhusika wa maafisa wa polisi? Je, mbona maeneo mengine usalama haukuweza kuwekwa? Na je, vipi endapo shambulizi lolote lile lingeweza kufanyika? Sote tumeweza kushuhudia kwamba idadi kubwa ya wananchi, idadi kubwa ya maafisa wa polisi waliweza kuelekezwa huko JKIA, na endapo dharura yoyote ile ingeweza kutokea eneo la Mombasa, mtazamaji, amini usiamini, kusingekuwepo na maafisa wa polisi wa kukabiliana na dharura hiyo. Hivi sasa katika taifa hili la Kenya tumeweza kupeleka zaidi ya maafisa wa polisi 400 kuelekea Haiti, wengine wapo mipaka kati ya Somali pamoja na Kenya. Sasa mtazamaji, we imagine idadi kubwa hiyo ya polisi ambao hawapo katika taifa hili la Kenya na wale ambao waliweza kuchukuliwa kupelekwa uwanja wa JKIA kwa ajili ya kukabidhiana na Gen Z. Je, dharura yote ile ingeweza kutokea, ni nani angeweza kuokoa Kenya? Sisi hapa tusingependa dharura itokee, ila tungependa ambaye yupo katika usukani wa kutoa orders kwa maafisa wa polisi aweze kuangalia side, aweze kuangalia upande huo ama kwa njia mbili, madhara ya kuweka maafisa wa polisi katika eneo moja na eneo lingine halina usalama. Mtazamaji, pia katika CBD jijini Nairobi leo hii tumeweza kushuhudia jinsi ambavyo genge la wanabodaboda ambao wameweza kulipwa na kiongozi mmoja wa serikali Kenya Kwanza kwa ajili ya kuvuruga maandamano walikuwa wakizunguka na bango ambalo lilikuwa limeweza kuchapishwa It's time us to work. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba bodaboda ni baadhi ya watu ambao waliweza kupewa ahadi nyingi na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Mtazamaji, ukitizama leo hii hakuna hata moja ambayo imeweza kutimizwa. Na ukiangalia vijana hawa wa bodaboda ni watu ambao siku baada ya siku wanapambana kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao, bali ushuru umeweza kukata mishahara yao na kuwa sio ya kuridhisha kulingana na matarajio yao. Mtazamaji, pia kutokana na hali ambayo iliweza kuwa CBD jijini Nairobi leo hii imeweza kudhihirika wazi ya kwamba vijana hawa Gen Z, endapo Mheshimiwa Rais William Ruto hataweza kukifanya alichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya, basi Gen Z wataweza kuandamana hadi maybe 2027. Ni watu ama ni kikundi ambacho hakionyeshi kurudi nyuma ama kwenda kinyume na jinsi ambavyo wanachapisha katika mtandao wa X, kwani tumekuwa tukishuhudia ni wanasema na wanatenda. So hivi sasa ni vyema endapo Mheshimiwa Rais William Ruto angependa kukabidhiana na Gen Z, basi atende ambacho aliweza kukiahidi, aweze kufikia makubaliano yaliyoweza kufanyika katika mtandao wa X hivi majuzi, licha ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuweka taarifa ya kwamba idadi kubwa ya Gen Z waliweza kutoroka mazungumzo hayo katika mtandao wa X. Naam, mtazamaji, leo hii pia Kenya imeweza kuonyesha umoja kutokana na jinsi ambavyo wameweza kushirikiana na baadhi ya media ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuziomba zisiweze kuweka matangazo hewani. Tumeona idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kujinunulia data zao za kibinafsi na kuweka taarifa ya maandamano katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, na Wakenya wakaweza kupata taarifa kamili, kinyume na matarajio jinsi ambavyo Kenya Kwanza iliweza kutarajia. Wakenya hawataweza kupata taarifa yoyote ile ya maandamano ya Gen Z. Na mtazamaji, sisi hapa tungependa Mheshimiwa Rais William Ruto kutimiza alichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya, kwani sote tumeweza kulifahamu taifa la Kenya kwa mara nyingine. Vijana hawa hawana ubaguzi wowote ule, bali nia yao ni kuboresha taifa hili la Kenya na kuwa mfano bora katika mataifa ya jirani, sawia na tukio ambalo leo hii limeweza kutokea katika taifa jirani la Uganda, maandamano kushuhudiwa ya kumpinga Rais Museveni, ila hajaweza kwenda vyema jinsi ambavyo waliweza kutarajia. Sasa mtazamaji, ratiba mpya ambayo imeweza kutolewa na vijana wa Gen Z ya kwamba tarehe 23 mwezi huu, tarehe 25 mwezi huu maandamano yatakuwa yakielekezwa katika ikulu jijini Nairobi. Je, Gen Z wataweza kucheza na akili za serikali jinsi ambavyo leo hii wameweza kucheza? Kuambia maandamano yatakuwa yakielekezwa uwanja wa ndege na mwishowe maandamano mazito yakaweza kushuhudiwa CBD jijini Nairobi.